Hiyo haiwezi.
Those social, yeah, social impulse.
Usipewe pressure mingi ya bure.
Social palace hii sikudanganya.
Jipe pressure. Jodi pale online wasee wana fake stuff. Mchana kuja nakwambia manze last night I earned 20K. Acha nikwambie you are the target. Umsee ni ana target ndo aunde pesa.
Scammers wamejaa huku nje, hakuna pesa rahisi.
Enda ugongwe, kama hutaki kufanya kazi, enda
Gongo jamaa.
Enda kwa huko mjengo.
ugongwe. Kata hiyo kitu bana. Leo tuna deal na topic ya is it which one is better? Ni kuwa employed, umepewa job na mtu, ama ni better ku own business yako? So kwanza mi naweza anza na nikiangalia jobs, kupewa job na company ama being employed by someone inakuwaga inakupea two chances. One, inakupea security juu uta get paid at the end of the month. Unajua biz si sure uta return investment yako, but job uko sure uta get salo.
Yeah.
So hiyo ni one security. And then una lay on the system sawa sawa wamelay. Juu kaa tuseme mi ndo owner wa business, nimekuemploy and then nikuchukue ka tutelage, inamaanisha network yangu imegeuka network yako. So una earn hizo vitu mbili. Hizo ndo vitu mi huona wasee uget mainly kutoka kwa job: security na hiyo una leverage system zangu. But other than that, unakuwaga ukienrich the person who is employing you.
Someone else. Yeah.
On the other hand, kuwa na biz ni better juu for one uta learn through the risks. Una either unaweza lose your money ama unaweza gain the money ama unaweza learn a lesson. Juu unajua ukianza biz ianguke, hiyo ni lesson learned.
Utalearn an experience.
But unajua hiyo do ikishaingia kwa maji, imeingia kwa maji, hiyo story imeisha hivyo.
Imeenda imeoga imeoga.
Ni uanze ingine ama utry vile unaweza jitoa hapo chini kwa drain. So I think ni better kuanza biz, but ukiwa hizi bado huja gain the experience, pia unaweza chukua hiyo path ya uget a job, ulearn through apprenticeship and then ustart biz yako later.
Yeah.
Ama nyi mnaonaje hiyo?
So for me, nacheki like owning a business is way better off like kuliko kuemployiwa. Nikiangalia in terms of time frame na growth, ukiwa umeajiriwa mahali, you're growing like your skills but you're not growing your income, like wealth. So wealth yako in 10 15 years you don't have shit. You just enrich someone else vile umesema. But if you come to a business, hebu imagine nimekaa kwa biz ya msee for 10 15 years behind a desk ukirun accounts. That's one skill. But when it comes to ukirun business yako, una learn a lot of stuff. Una learn tax laws, una learn hapa msee uenda hivi si hivi. And then like for 15 years you've been growing yourself business wise na umekuwa ukigrow like a business yenye in 10 15 years from now utashow for it.
Sure.
So like sahi nikuja nikuulize, hey, umekuwa employed, what have you achieved? Definitely huwezi sema like nimeanza, huwezi anza biz ukiwa employed. Juu like time msi ana demand time yako from 8 to 5. So like hata useme utaekelea biz, biz itaoga.
Ukweli. But mi naonanga unaona msee akikuandika ukiwa employed, employer anakulipa uprovide time.
Eh, time.
So hiyo time ukakuwa umeinvest kwa your business, we as in ushajua ku run business yako, unajua risk hapa kunaendanga hivi. Kama sahii tuko recession period right now, si ndio? Like sa kama uko na biashara yako na ishai happen tena, already you know how to do. You see, si kama unajua msee ako employed sahii anajua anaweza lose job ama bado anaweza endelea, anaweza kuwa na job security juu sahii kuna wasee wanakuwa retrenched kwa makampuni. Kama kuna NGO fulani, sijai sikia kitu wewe but nilisikia this time wanafanya auditing. So kuna msee alikuwa amepita backdoor, anaitishwa cert ya campus, hana.
Aliingiaje hiyo kampuni?
Sisi unajua tu venye Kenya kukua. So you see ina happen. Hata so but sasa ingekuwa kaa ni biashara yako, ile time umeinvest ingekuwa ni more productive kwako. So me I prefer msee kukuwa more self employed than kukuwa employed. Though pia kuwa employed inakupatia hizo advantages, but ukiangalia in the long term goal, as in the future, I think me kukuwa self employed it's way much better. It's better by the way kuliko kukuwa employed.
But kuna business owners wao kuwa wase wafiti juu like unajua kile inafaa ku happen in a business, inafaa niki raise value naleta kwa business, hi raise revenue, unafaa pia kuwa raised kile na receive on the other end. But business owners wengi kuwa una provide 150%, unapewa 10%. So inakuwa inaleta hiyo difference. Juu for me, ka tuseme na skills zote niko nazo, nikiweza enda kutafuta job place sina ownership hapo, na ask for the highest I can get, and then unafanya job yako fiti. Ukipewa job, we do fiti, we serve vile inafaa, ulearn your trades throughout, and then utoke hapo uende uanze shit yako ka the same thing. Juu tuseme kaa ni accounts, wewe ndio the best accountant hiyo kampuni iko naye.
Yeah.
Unaweza toka hapo uende uanze firm yako ya consulting ya accounts ama taxes, uende uanze kufanyia wasee, ama hii kampuni pia badala ikuemploy, unaweza enda uanze firm yako, uambie the same accounts nilikuwa nawafanyia nilikuwa nimekaa kwa desk, naweza wafanyia nikiwa na firm yangu.
Bana.
Unaona hiyo ni different, si the same na umekalia desk 8 to 5.
That makes sense.
Juu 8 to 5 anakuwa amelipia hiyo time, anataka kukuona hapo. Unaweza kuwa hata ufanye anything, but umekaa tu hapo.
Ni ukweli.
Yeah. On the same point yako ya like to get a good employer. My point, mi naonaga like me I can be employed definitely hadi wewe. So point yangu ni like ukitaka kuwa employed, find a mentor, someone you look up to. Na mse unajua technically atakugrow. Wacheki si employer mse ujui.
Ni ukweli, yeah.
Juu mse ana own biz but like mko hand in hand, anakuambia bro, hii biz nilianza hivi, hii biz una run hivi. At the end of the day amekupea like hiyo knowledge na amekupea like your income
Hiyo ndio kitu tunasema the same, inaitwa apprenticeship. Umechukuliwa kaa we ni tutelage chini ya mse fulani ako na hizi traits zote unataka, so ni kaa anakutrain, so anakuraise the bar hivyo.
na kufeed yeah.
But sasa wasee kama hao lazima uko na the same values na culture kama yeye. Tuseme we ni mse unapenda upendi kupeana the correct things. Tuseme aje, kama umepewa job ya 8 to 5, uingia saa 3 unatoka 3. Huyu msee anawezaje kutrust na secret za business yake? Haezi, atakupea the lowest salary na atakupea the worst conditions you can work in. But ukiwa una serve kaa ni 8, kwambia 8, 7:30 ushaingia. Kaa ni mnafaa kutoka 5, watu unatoka overtime 6 na uitishi do. Overtime anaangalia huyu boys values zake zinaweza serve in the long term. Ataendelea kukugrow, but ukiona peana job ya ufala, pia wewe utabebwa fala tu. Benja, kuna kitu unasema?
But pia unaona siku hizi ukienda kama mi ile time yote nimeenda kusearch job kwa my interviews, unaulizangwa maswali. After umemaliza kuuliza maswali wanakuulizanga, "Do you have any question for us?" Sasa huwa wanakuuliza huu interview. Mi huwauliza, "What value do you give to your employees hapa?" Juu haina haja nitoke huko nikuje nikupigie kazi yako, unilipe mshahara, then nitoke niende with just the word money, nitoke tu na pesa without value. You see, like our job seekers huko nje, do not just go to a company because you're desperate for a job, because most of us hapo ndo tunakosea, especially graduates, juu unataka society inakupressure usome, ugraduate, upate kazi.
Upate kazi.
Like hiyo ni notion ndo hiyo ndo notion ya society.
Unaona hivyo si ndo society imeset.
Yeah.
So lazima sahii lazima ujitume upate job, ndio at least society ione huyu msee amekuwa complete, juu society inakutamu ukiwa incomplete kama umesoma, umegraduate, umespend hiyo pesa yote lakini hauna kazi.
Yeah.
So like ukiwa we ni job seeker huko nje unaenda kuwa employed, lazima utafute value kwa hiyo kampuni yenye unaenda kufanya kazi. Like saa for example, we ile kampuni venye uliingia ukiwa kama employee. Right now you know things get but you see, ukijituma, I think things change. Now like sasa wewe unasema uko self employed, unaona vile wewe una running your own businesses.
Yeah, like wacheki hapo kwa kurun biz, I have like a tricky question. Juu unapata msee like we are talking about like running your own business is better off kuliko kuwa employed, but what if you don't have any una do, you don't have any money to start your own business?
I think what you're supposed to do, like kaa vile tu Breto amesema, you can start by getting into a company where you can be employed and si unajua msee fulani ako na certain values, anaweza kupea certain values, anaweza kufanya ukuwe complete. So you just go, unaingia, unaamua tu kujihumble, unaingia tu ka employee. You start as an employee, you are still learning, si unalipwa, si uko na pesa, una get pesa.
Yeah.
If you kaa ni accounts, you go, unaanza kujua unawezaje set firm yako, si una get do, in the first place una make capital, alafu unapata experience ya vile unaweza irun, juu unapata hizo values kutoka kwa msee direct, juu unaona anakujenga na unajituma, so definitely hakuna vile hatakataa kukujenga. So within no time, hata kaa ni 1 year, 2 year, 3 years, una set firm yako pole pole.
Yeah, pia on the same.
I think hiyo ni one of the way,
Hiyo ni one way unaweza fanya, hiyo ni true, Benja. Another way unaweza do, unajua most people think a business has to be worth millions ndio nianze the biz.
yeah.
But unaweza think like outside the box. Tuseme si Kenya kuna wasee wako na mashoe store, kuna wasee wengi wako na msee amekelea shop tao amejaza maviatu kwa ameimport sijui China, amefanya sijui nini. Wewe unaweza amua kufanya the opposite.
How much does a website cost? A website ina cost, kama unaweza keti chini for 3 weeks ama a week ukiwa umejitolea sana ujiundie website. Kuna sites kaa kina Wix, ni free. Unajiundia tu landing page. Pali uteka hizo picha za hizo mali. Wewe una mali.
Una
Juu unajua kuchukua mali ni do. So wewe uwekelee hapo, but msee akiorder ndio unaendea hiyo mali unampatia. Unajua hiyo biz imekucost less than hata 10K juu ni website uko nayo, utakuwa unaendea mali. The next order will be paid by the first order.
Ukweli.
Unatoa tu hiyo profit. Juu kaa tuseme ndula ni 5K, umse amekulipa, umewekelea profit yako ni 6K. So ushatoa 5K, hii 5K una plow back into the business. The next order ya 5K itatoka kwa hii 5K.
Ukweli.
Uwekele, aekele 6K tena. Uachwe na thao yako, urudishe the 5K tena. Over time utakuwa na as much money as you need, but you have ati ku have a million to start a business.
Ni ukweli, yeah.
We tafuta hii ni shida naweza solve, and then ingia nayo. Tafuta the easiest way unaweza solve hiyo shida.
Because mi huona most successful ni entrepreneurs, businessmen, business watu walianza kidogo. You start small.
Lazima u start small.
You have to start small. Ndio unajua ukianza start, like me personally, business nafanya saa hii, lazima ustart small, lazima uanze chini chini kabisa ndo uelewe metrics za hiyo biashara hii ufanyaje, customers huongea aje, huwa wanakuwa handled aje, how do you connect customer na supplier.
Yeah.
Lazima uelewe hizo metrics zote. So to be a businessman, it is not just being a billionaire, being a millionaire. It's starting small because you must have a story definitely. Huwezi anza tu hivyo out of the blues ukuje juu unaweza pata biz, tuseme like for example umeachiwa biz na mzazi wako ya kuuza manguo, ya kuuza store, but you have no story behind it. But mzazi wako anaweza kuambia, mimi nilianza kununua nguo nikaanza kuuzia hapo chini. You see, then akaendelea hivyo akajijenga pole pole hadi akafika hiyo point ati anaweza weka stall, anaweza weka mall, unaona?
Yeah.
Like mi penye na believe ni ati business you have to start small to go big.
Hebu niulize swali moja. Kuna kitu watu believe sana, especially Africa, Kenya nini. Biz yoyote lazima uende nyuma ndo hiyo biz make.
Si lazima uende nyuma.
Una believe unaweza build a business legitimately? Kuna ile wewe ndo umeput the blood, sweat and tears, hii biz ikatoka from ground zero up. Ama lazima msee akusaidie, lazima upite backdoor hiyo uibie msee tenda ama ufanye kitu ingine.
Do you believe that?
Unajua wase wengi ubelieve hakuna biz kaa za Kenya ati iliweza make it bila hujafanya kitu scrupulous. Kaa vile sahii tunaona kuna wasee Keroche wanafinywa mambo ya sijui taxes.
Taxes
Hawa wasee wangelipa tax zao zingefika B.
bado.
Z.
Ingefika.
Hiyo biz ingekuwa kama wangekuwa wanalipa hizo tax na gava ingekuwa ina recognize juu for one biz kaa ile employees tena wanalipa tax yao tena wanaingiza do kwa economy.
Employees ni wengi, yeah.
Ni ukweli.
Hawa wasee wanaweza kuwa wame earn threefold, but juu wali avoid tu kitu ndogo kulipa tax, hata tuseme hata ni ya mita ama hata hiyo mita, si kuna vitu kaa zinaitwa nini hizi za kufanyia community job ndo usilipe tax, social corporate
Yeah. Unapewa ma legislation, yeah.
Ni ukweli.
responsibility hiyo, si wafanye hiyo and then walipe tax ya ngiriso.
Hata unaweza pata si ni ile tu unasema kukua nini inaitwaje, hii nini fulani ya ku zina unanika unafanya charity work lakini nyuma nyuma umejificha ndo usilipe tax. Unaitaje?
Ni hiyo SRC, philanthropic.
Philanthropic. Unakuwa hata wangekuwa philanthropic ingekuwa at least juu hiyo government inawapardon juu wanaona kitu wanafanya ni kitu ina grow society in general. But I believe si lazima upitie huko nyuma ndo business yako igrow.
Ile ma shortcut.
Juu ma shortcut si lazima juu unajua wanasemanga easy come easy go.
Kuna
Sasa wanasemanga dunia ni dunia, the earth is a circle.
true.
Yeah, kuna point ulikuwa umesema like msee akidai kuanza biz kama hana do, unaweza like join a company. But kuna wasee hawanaga plan. So you join in a company, umeanza kulipa, tuseme like umeanza na like 15 Gs kwenda juu. So unapata like what you're running for is not like the initial plan. Una run for kuwa like kuwa promoted, ku get a raise, all that kind of shit. Ndio unapata like 10 15 years ume remain the same same company with the same same earnings.
No.
For me chenye nasema like sahii unaweza anza biz na zero if you have a skill set. Kuna kitu tulikuwa tunaongea jana about like gig economy. You can get if you have a skill and you can like unaweza present your skill, ingia pale online.
Ni kweli.
Just grow your portfolio, upate magig, kuna magig una earn do, kuna yenye ulikuwa unaonyesha.
Job ni mingi online. Online unaweza earn more than hata companies zina earn kwa hii country. But the thing is you have to have the skills. Zero skills, zero money. Hakunaga any other way.
Zero money, yeah.
And kumalizia, mi naweza sema hivi, wasee hufikiria kama sahii mi msee akiniona yeye mi naona business nini, unafikiria it's luxury life, una feel hii life ni magari nini, but bruv, acha nikwambie tu ukweli, it's a life where you sleep 4 hours ama less, you have zero money in your pocket, uko tu yani broke, lakini you own a business.
Easy. Si rahisi, si rahisi. Bro, bado una
You just una living on hope. One day mazee this biz ita turn around. Hours ina serve, wataona the value, they pay for it, and then the business nini.
the value you're providing na grow.
So, nyinyi mnasemaje tukimalizia?
So tukimalizia, so mi nafeel next topic on like the next episode on Makachero tunafaa tuongelele gig economy. Kuna a lot of people out there, they don't know that they can earn money. Unajua sahii, acha nikwambie fact. Sahii kama unajua kusew nywele, unaweza present that skill to people online na uanze kugain money. Sahii kama like literally anything you can do.
Yeah.
Kama ni boxing, like literally anything, na unaweza monetize your skill as long as you have that skill. Actually, what you sell is the fucking information.
Sure.
Una sell information. So unajua kufanya hivi, nakuja nakwambia, "Bro, mimi najua kufanya hivi, nishaifanya hivi." Unauza that information.
Yeah.
Towards that, like your path, ndo unaanza kupata magig. Juu mimi nikuje nipate msee pale manzee, umechapa presentation yako safi, najua msee anajua kitu anadu.
Ni kweli.
If I want a website, I'm gonna go for that guy.
Sure.
Unget?
Ah, ni kweli.
But the same pia ndo ati anasema it's information and attention. Unaweza kuwa very good at what you do, but you have zero communication skills.
Yeah.
Huwezi nionyesha unaweza ido. So siwezi kupea job bado. I have to get, uko na the skill, you have the information on how to do things, and then you have the attention. You can get my attention ka client, unaweza kuniserve. But bila information and then bila attention, it's ni nini. Benja, hebu funga kwako.
Niki wrap up, naweza sema if you're out there and you want to start a business, saa hii tuko na platform sisi wote, everybody. Juu internet iko open to everyone.
True, true.
The only thing is just start it and usiangalie wase Kenya wanafanya. Tena usifuate wa watu ati msee ana umeona msee ameachieve, maybe amejenga hata tuseme hata 50K, ametumia 50, amejenga ka kampuni kake kako 50K, kana 50, kako na revenue ya 50K. Unaona pia wewe hii 50K nikapata mzazi anipatie niwekelee, kanaweza generate the same.
Bro.
Ah, hiyo haiwezi.
Hiyo social impulse.
Jipewe pressure mingi ya bure.
Social palace hii sikudanganya.
Jipe pressure. Jodi pale online wasee wana fake stuff. Mchana kuja nakwambia, manze, last night I earned 20K. Acha nikwambie, you are the target. Umsee ni ana target ndo aunde pesa.
Scammers wamejaa huku nje, hakuna pesa rahisi.
Enda ugongwe. Kama hutaki kufanya kazi, enda
Gongo jamaa.
Enda kwa ujue.
ugongwe. Kata hiyo kitu bana.